Usoni ni mafuta ya Roho Mtakatifu, sio mimi. Huyu Roho Mungu akitoka anakuwa kopo kama kopo mwingine. Umesikia mtoto wa Mungu? Bila Roho Mtakatifu ndio tunasikia watu wanatembea na dini, wana dini zao kanisani, anatembea na dini, yaani hakuna tofauti na mtu wa dini, kawaida tu. Watu wa Mungu tunahitaji Roho Mtakatifu katika dunia sasa. Huu ndio mwisho unatokea sasa hivi. Bila Roho huwezi kushinda chochote. Unahitaji Roho uwe na nguvu ndani yako. Chini ya fundisho hilo tunataka nguvu ya Mungu na macho rohoni. Si kama kuna watu wanaelewa hivi. Kama naelewa mpigie Yesu makofi nisikuone. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi yako, kwepa uchafu, mawazo mabaya, tamaa mbaya, uongo, uasherati, umbea, kusengenyana, acha. Roho Mtakatifu akae hapo. Hivi kuna watu wanaelewa? Kidogo tu pacha pacha fulani, hujui fulani. Umemsikia taarifa yake? Ehe, nini hama fulani? Kasema 1 2 3. Na yeye mnatoka naye anatoka. Ehe, anayekuja kwa Jenifa. Unasikia? Unasikia? Neema kasema 1 2 3. Neema nani mloni? 1 2 3. Neka tukasema, umesikia Nuru mwana kwaya? Kasema 1 2 3. Afu nataka kusema na Roho wa Bwana. Ana Roho Mtakatifu. Akitoka tena hapa nenda. Tubi si my friend asenga. Umesikia? Kasema 1 2 3. Sio kuna vulika kote. Kwa nini? Roho Mtakatifu yupo anachafua, anachafua yeye, anamchafua na mwingine. Ukiona mtu ameshaanza hivyo, msaidie. Msaidie. Huyo Roho wa Mungu akitoka unakuwa mkame. Usione ujanja ulio nao, unaomba maneno yanatokea kwa sababu ya huyo Roho. Amen. Nasema usiruhusu nini? Usiruhusu nini? Jamani, kutembea na Mungu ni gharama. Kujikana, kujitoa kila kitu. Usione watu wanatolewa mizimu hapa. Usione uvivu unatolewa. Roho Mtakatifu akitunzwa utafanya vitu mpaka utashangaza dunia. Kwa sababu anayekaa ndani yako ni Mungu. Kazi yake utoa mambo ya Mungu. Watu wakikuona wewe wanamuona Mungu, kwa sababu Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Zinajaa sifa za Mungu, unajaa utukufu wa Mungu kwa sababu ndani yako kuna roho. Uchafu, usiruhusu uchafu. Kama wewe vile upendagi uchafu, vile na Roho Mtakatifu apendagi uchafu. Mwambie lako, acha uchafu. Usiruhusu uchafu. Mwambie tena. Mwambie tena. Maana ukiweka uchafu Mungu anakuharibu. Mungu anakuharibu. Jamani, Mungu huharibu. Una saa nyingine usije ukamkemea pepo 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 pepo, kumbe unatakiwa toba. Ni nani anaweza kujua haya mabaya yametoka kwa Mungu? Maana kwa sababu unasema toka pepo kwa jina Yesu. Na siku hizi mlivyo, yaani wewe kidogo mshamba, Baba nakushukuru. Wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama. Akishatoka majini, mapepo na sambaratisha. Kumbe wewe umeshakusambaratisha muda mwenyewe. Hana muda wa kujiombea, Baba nisaidie niishi maisha matakatifu ya yaani yeye maombi hayo kidogo, akishamaliza hapo ni kumpiga pepo hata kama hana kosa. Mpaka nasikitika jamani. Sasa jamani, mimi piga sana. Sijakugusa. Bado endelea tu kunishindilia tu mali. Lakini vile vile udhaifu wako wewe umeshajikosea. Kumetakiwa muda mwingi kwanza mtafute wewe Mungu, mtafute kwa rehema, ili hata huyo unayemkemea akija asione udhaifu wako. Uchafu wengine Siri. Eti tunasema mchungaji anione fulani ndio. Kuna kitu kinachofichikaga hapa. Wewe fanya, Mungu atakuwa anakuangalia na mimi naweza kuangalia. Ah, twende tu, hamna shida, twende. Twende. Twende tu. Twende. Uje Mungu yupo hivi. Wakati unaendelea kutenda mabaya na unaweza kusema, ah, mbona mimi Mungu hata nikiiba ananionekania, nikubia ananionekania. Kumbe anatafuta wewe uelewe kwamba yeye ni Mungu wa rehema, urudi kwenye toba. Kwa atakuacha. Akiona upo unakazia shingo hivyo hivyo, anarudi. Anatoa ulinzi wake hapo na mruhusu, haya wewe shughulikie. Ndio unakuta unamtumikia Mungu, kuna vitu vinakujia. Sasa ujue kwamba Mungu amekuharibu. Sasa Mungu akikuharibu hutakiwi kukemea, unatakiwa urudi kwenye toba. Mungu naomba unisamehe. Mungu naomba unirehemu. Nimekukosea, nimetenda mabaya. Hivi unaelewa? Akitoa tu ulinzi unaharibika. Na akishatoa ulinzi manake maadui wanaingia. Sasa wanaoingia pale manake wameruhusiwa na Mungu waingie wakuharibu, kwa sababu wewe umekataa, umeharibu hekalu la Mungu. Nini? Kwa kuruhusu uchafu. Kama unisikii hivi, lakini piga makofi kama unanisikia. Mmoja wapo ukitaka, nazungumzia kipengele namba A, hatua za kuchukua. Nimefundisha kazi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka somo ni kazi ya nini? Kwa nani? Kwa muamini. Napozungumza muamini aliyemwamini Kristo. Nimezungumzia moja, mbili na sasa hivi nasema hatua. Vile nilifundisha asubuhi sana. Sasa nipo kwenye namba A, hatua za kuchukua ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Tumeona ya kwanza, hivi tupo ya pili ambayo inasema usiruhusu uchafu uingie wapi? Ndani ya mwili wako, kwa sababu mwili wako huu unaoona huo ni hekalu la Mungu. Jamani, hebu tunza mwili wako huo, ni hekalu la Mungu. Uone utukufu wa Mungu, uone uweza wa Mungu, uone macho ya Mungu. Hautapotea, hautaharibika, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Namba 3, nisomee mwenyewe, uliandika. Uwe nini? Okay, ili Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, penda ibada. Wengine tukizungumzia ibada najua tu kuja tu hapa kanisani, hata nyumbani kwako. Penda ibada hata nyumbani kwako. Wangapi wana taratibu? Usiseme uongo, usimwambie uongo Roho Mtakatifu. Nauliza swali. Usinyoshe kama muongo. Kama ushahidi. Amen. Wangapi wameweka taratibu nyumbani kwao, kuna masaa angalau nusu saa ama lisaa ama masaa mawili, anasema kuna saa fulani nikirudi natenga wakati wa kumtafuta Mungu, namfanyia Mungu ibada. Nitafunua daftari niliyojifunza, nafungua Biblia, nasoma andiko, alafu napiga magoti, nasema Mungu naomba uonekane. Wangapi nafanya hivyo? Kweli? Lakini kidogo, sio sana. Aya, unaona hii asilimia ya watu wote hapa hamna ibada nyumbani kwao. Wao wanajua ibada ni kanisani tu, nyumbani hamna ibada. Sasa kwa taarifa yako, ibada inaanzia nyumbani kwako. Kwa nini inaanzia nyumbani kwako? Nyumbani kwako tengeneza amani. Kuna watu unatoka nyumbani Jumapili umekwazana mume wako na mke wako, bila kumaliza suluhu, bila kumaliza makosa moja kwa moja. Nitakukomoa, nitakuombea, nitakubadilisha kuwa kuku. Hapo ndio anakuja kanisani. Akija hapo anapiga tuimbe tumepo, lakini amekorofishana nani? Hata maandiko yenyewe anasema hivi, unapokuja ibadani unatoa sadaka, ukakumbuka una neno na mtu, acha sadaka, rudi kapatana na mtu kwanza, njoo utoe sadaka. Hiyo ndio ibada yenye maana. Sasa huyu Roho Mtakatifu huyu, mara nyingi unapokuwa na ibada, unapenda ibada, unapenda kujifunza, unapenda ibada ya wote, Jumatano, Ijumaa, yaani wewe umekaa mtu wa ibada, huyu Roho Mtakatifu hufanya kazi na huyu mtu hakai mbali, maanake yeye ndio anapenda hivyo. Na kuombea leo ukame wa ibada uondoke ndani yako, upate uwepo wa ibada. Huyu Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, unajua Roho Mtakatifu asipokuwepo ndani yako, kuna uwepo huwa unaondoka. Nini maana uwepo?
Tunapokuwa tunakaa hapa, kinachotuburudisha ndani ya mioyo yetu ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Utasikia kuna raha fulani wakati umekaa kwenye ibada, usikii uzito, unasikia shauku. Hebu wacha niombe, wacha nipige mapambio, wacha nisome Biblia. Yaani nini maana yake? Ndani yako kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, na yeye ndio anapendaga hivyo. Na hata tunapohubiri hapa anatupeleka katika uwepo wa Mungu, huyu huyu Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukihubiri unasikia raha, tukiomba unasikia raha. Hata mimi nikihubiri hapa sichoki, hata kama saa 10 nikihubiri hapa siwezi kumaliza. Kwa sababu nini? Uwepo wa Roho Mtakatifu uko ndani yetu. Sasa ukishaona mkame, hata maombi yenyewe nyumbani kwako, usiku wa kulala unapiga magoti unasema Baba, kwa jina la Yesu, Yesu shinde kwa jina la Yesu. Ala, hivi nimemkemea Yesu. Nini tafsiri kwamba ibada Roho Mtakatifu yuko mbali? Hayupo. Watu wa Mungu, angalieni hivi vitu. Hivi vitu vya kuvitathmini, ibada yako ipoje? Roho Mtakatifu ili afanye kazi ndani yako anapenda ibada. Anza kupenda ibada, na ukipenda ibada utaenda kumtunza na kaa ndani yake. Sasa baadaye yeye ndio atakuwa anakufanyia kiu, yani atakuwekea kiu. Hebu acha ibada hii kwa kweli. Basi ukiingia kwenye maombi, yani hata ukiomba hivi unasikia raha. Maombi hayakauki, maombi hayaishi. Nini? Ndivyo anavyopenda Roho Mtakatifu. Yani hiyo ndio sifa yake. Mtu mwenye ibada, Roho Mtakatifu hufanya kazi pamoja naye. Matendo ya Mitume sura ya ngapi pale? Ya pili 42. Soma hiyo andiko.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari.
Wasome wengine huko, wasome mmoja. Soma mwingine huko. Wasome mwingine. Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa
42. Twende.
42.
Sawa.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Wakawa wakidumu. Sikiliza, hiyo ni ibada. Mstari mmoja tunasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
Na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali,
My God. Patie Yesu makofi jamani. Haleluya, haleluya. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Kama unampenda Yesu, mpe tena makofi. Matendo ya Mitume 13 pale ukisoma kwanza nahisi kama mstari wa pili hivi, si ndio? Anasema wakawa wanafanyia Mungu ibada, wakawa wamefunga na kuomba. Halafu wakati wakifanya ibada namna hii, asema Roho Mtakatifu. Umefika hapo mahali pameandikwa hivyo? Hebu soma, soma, soma hiyo andiko lingine hilo, soma.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Sawa.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga,
Basi hawa walivyokuwa wanafanyia Bwana nini?
Ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeneni Barnaba na Sauli, Barnaba na Sauli, kwa kazi ile niliyowaitia.
Ibada ya kufunga. Roho Mtakatifu akasema nitenge nani? Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao,
Ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao.
wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho.
Inatosha tu hapo hapo. Huko utaona walienda wakahubiri watu wakapona. Unasikia walikuwa wakimfanyia Bwana ibada.